Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, kama tunavyofahamu ni wiki moja tu iliweza kupita tangu Mwakinyo aweze kuandika katika ukurasa wake wa Instagram ya kwamba hajaridhishwa na kitendo cha Okwiri kuweza kuchomoa game hiyo ambayo walikuwa wanakusudia kuicheza kwa siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2023. Hapa nilikuwa namaanisha kwamba ilikuwa ni kesho tu, lakini Okwiri aliweza kuchomoa. Ni wiki moja imepita sasa tangu Mwakinyo aweze kulaumu hicho kitu na kuweza kuona kwamba Okwiri kitu alichokifanya sio kizuri cha kuweza kuchomoa game, na hatimaye mchezo kuweza kubadilishwa na kuwekwa Julius Indongo kutoka nchini Kenya kuweza kukichapa na Hassan Mwakinyo wa hapa hapa Bongo kwetu Tanzania. Sasa bwana, leo kulikuwa kuna zoezi la upimaji uzito ambapo tunaona mabondia wote wawili Hassan Mwakinyo pamoja na Julius Indongo kutoka nchini Kenya waliweza kupimwa uzito. Lisali moja sasa limepita, kuna mabadiliko ambayo Hassan Mwakinyo yeye kama yeye ameweza kuyafanya baada ya kukaa chini na kuweza kutafakari, kufikiria na kuweza kujiuliza kwa nini Okwiri ameweza kuchomoa. Lakini sasa Mwakinyo katika ukurasa wake wa Instagram kwa muda wa lisali moja iliweza kupita ameweza kukanusha na kusema kwamba kesho hatoingia ulingoni kupambana na Julius Indongo kutoka nchini Kenya. Kwa nini hatopambana? Ngoja ninukuu kile alichoweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Anasema hivi: binafsi napenda sana kumshukuru Mungu kwa uzima na afya. Ninawashukuru sana mashabiki zangu kwa kujitokeza kwa nguvu kuonyesha shauku ya kunisapoti. Nawashukuru sana Azam TV kwa kuendelea kutoa nafasi kwetu kama wachezaji wa ndani, na naomba niweke hisia zangu wazi kwa mashabiki ya kuwa kesho sitaweza kupanda ulingoni kutokana na uongo na udanganyifu wa mapromota. Binafsi sina tatizo na mtu, ila pia naheshimu sana kazi yangu na siko tayari kuona watu wananijaribu au kutaka kuharibu jina langu. Azam, nia na dhamira yenu ni njema sana kwenye mchezo wa ngumi na kwa nidhamu ya juu kabisa, maamuzi ya hili kuendelea yako mikononi kwenu. Hapa tulipofikia, nyinyi binafsi ndio mnaweza kutatua hii changamoto na muda ni leo tu. Ndio ameweza kuandika hivyo Hassan Mwakinyo, na hapo ndio mwisho wa kumnukuu. Bwana, mimi na wewe hatufahamu ni nini kile kinachoendelea baina yake na mapromota mpaka kuweza kusema kwamba kesho hataweza kuingia ulingoni, kwamba kinachoendelea ni masuala ya kuchezeana akili na swala hili kuweza kuwaachia Azam ambao ndio wadhamini wa mchezo huu wa ngumi hapa nchini. Na Mwakinyo ameweza kuwaachia wao kama kuwa waamuzi, na siku ameweza kutoa kwamba ni siku ya leo. Endapo kama siku ya leo ikiisha, hatujui atachukua maamuzi gani, lakini maamuzi aliyoandika ni kwamba hataingia ulingoni. Lakini kumbukwe tu mwalimu wake Mwakinyo Omama tunaweza kuona naye vile vile ameweza kuzungumza katika zoezi zima la upimaji uzito pale linaendelea, kuweza kusema kwamba licha ya Mwakinyo kuweza kubadilishwa mpinzani, haijalishi, bado watajiandaa vyema kuweza kuhakikisha wanamkabili mpinzani wao vizuri, japokuwa ina asili kimchezo kutokana na tabia ya kumsoma mpinzani wako kipindi unapojiandaa na mazoezi ya kukabiliana naye, ndio aliweza kueleza hivyo. Sasa Mwakinyo ameweza kukanusha kwamba kesho hatoingia ulingoni na Azam ndio wana uamuzi wa mwisho. Azam amweni hilo, kesho watu waweze kuona ngumi zikichapwa hapa Bongo, tukiweza kumuona Mtanzania na Mkenya na ni mbabe katika tasnia ya mchezo wa ngumi. Hii ni Mawengi TV, endelea kutufuatilia, lakini kukumbusha usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa za vipindi vyetu mbalimbali vinavyoendelea ndani ya Mawengi TV. Mimi ni Goodluck Muhete.